Wa ng'ombe na ujambazi, akisema chuma chao ki motoni. Kindiki ameelezea kuwa yuko tayari kuhakikisha anapigana na majambazi akiwa kaunti ya Isiolo.
Wewe ni chief assistant chief, wewe ni afisa wa utawala na umevaa uniform ya taifa ya Kenya ya kulinda wananchi, na mahali wewe unatawala, wakora sugu ambao wameua watu na kuchukua mali yao wako hapo na mali ya wenyewe na usemi. Haitawezekana wewe na mkora kukaa pale. Kwa hivyo tutakutoa kwanza, ndio utoe uniform kwanza, tukustaki, tukufute kazi, alafu tubaki na ule jambazi peke yake, tutamalizana na yeye. Na vile vile wewe ni chief assistant chief na unafanya kazi nzuri. Wewe ni county commissioner, wewe ni ACC na unafanya kazi nzuri, unasaidiana na wale ambao wanahusika. Sisi zote mifugo inapatikana, wakora wanapatikana, wale ambao wameumiza wananchi. Tutakupandisha cheo, tutakupatia national honors na tutatafuta pesa tukupatia hadharani kama zawadi, ili tukuweke motisha, wale wengine wakae kama wewe. Wanatusikiza ambao wamezoea operation ya mwaka moja, operation ya miezi 6, operation sijui ya siku ngapi. Safari hii ile operation tunaleta huku ni operation ya milele, haiishi, haiishi. Wezi kuwa na Kenya ambayo wananchi wachache wanaumiza wananchi walio wengi na kuwafanya maskini, kuchukua mali yao. Ngamia moja ni bei ghali. Na je, ngamia 200, ngamia 100, ngamia 300? Kufanya watu maskini, watu ambao walikuwa wametafuta riziki yao. Na wewe uko hapo umejificha kwa pango, ati mlima fulani, sijui pango fulani, sijui kuna mahali, sijui gari iwezi fika. Hatuhitaji magari kufika pale saa hii, tutakugonga kutoka juu. So mimi nimeona hao viongozi, hiyo program mnasema anzeni saa hii kabla operation sijatangaza, kwa sababu operation ni lazima, operation ni lazima, lakini anzeni saa hii. Kwa hivyo mimi kama waziri wenu tutatoa pesa ya serikali kuwapatia nyinyi muende msaidiane na security officers na whatever engagement you want to have. Mimi nataka kusikia kutoka kesho mifugo ngapi wamerudishwa kesho, kesho kutwa, Jumapili, Jumatatu, daily returns. Si namna hiyo?